Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Ujerumani, tunafahamishwa kwamba Rais wa Ukraine Vlodimir Zelensky, ambaye yuko ziarani nchini humo, amechapisha picha ya mfumo wa ulinzi wa anga wa Patriot ambao utapelekwa Ukraine. Pia alikutana na wanajeshi wa Ukraine ambao wanafunzwa kutumia mfumo huo wa ulinzi. Zelensky alitembelea katika kambi ya kijeshi katika mji wa Zanitsa pamoja na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius. Kulingana na huduma ya vyombo vya habari ya rais wa Ukraine, Zelensky alishukuru Ujerumani kwa kifurushi kijacho cha msaada chenye thamani ya euro milioni 700, na pia amebainisha kuwa kikosi cha wanajeshi wa Ukraine kitapokea sio tu mfumo mwingine wa ulinzi wa anga wa Patriot, lakini pia mifumo ya hali ya juu ya IRIST uliotengenezwa nchini Ujerumani. Kipengele muhimu sana ni kwamba muda wa uzalishaji na mafunzo ya mifumo hii umepungua, alisema Zelensky. Katikati ya mwezi Aprili, baada ya Urusi kuzidisha mashambulizi yake ya makombora dhidi ya miji ya Ukraine na miundombinu ya nishati, Ujerumani ilikubali kuhamisha mfumo mwingine wa Patriot kwenda Ukraine pamoja na mifumo miwili iliyokuwa imeiondoa huko hapo awali. Zelensky hapo awali aliwaambia washirika wa NATO kwamba takriban mifumo 7 zaidi ya Patriot inahitajika ili kuilinda miji ya Ukraine dhidi ya mashambulio ya makombora ya Urusi. Usiku ya Jumatano usiku, gazeti la New York Times liliandika likiwanukuu maofisa wakuu wa utawala wa Marekani kwamba Rais wa Marekani Joe Biden aliidhinisha kutumwa kwa mfumo mwingine wa Patriot nchini Ukraine. Patriot ni moja ya mifumo adimu katika safu ya ushambuliaji ya Marekani. Mahitaji ya Patriot na mifumo mingine ya ulinzi wa anga kutoka Pentagon yamekuwa ya juu sana katika mwaka uliopita, hasa baada ya shambulio la Hamas dhidi ya Israel, liliandika gazeti la New York Times. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.